Mwanadamu akaona ni sawa, kila kitu safi. Haleluya! Kapiga blanket kawacha pale, waendelee na maisha yao, wanyama, ndege, samaki, wanadamu waendelee na maisha yao. Katika uumbaji akamaliza. Haleluya! Alipomaliza, Bible inasema ya kwamba akamweka mwanadamu kwenye bustani. Mwanadamu akakaa kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Anakula matunda ya kwenye bustani. Maisha yanaendelea kwenye bustani, nayo ilikuwa ni safi sana. Haleluya! Hakuna shida yoyote. Mwanadamu yuko kwenye bustani, anaishi kwenye bustani, anakula matunda kwenye bustani, anaenjoy maisha kwa kukaa na wanyama wa aina mbalimbali aliyowapa majina yeye mwanadamu. Haleluya! Wewe unajua majina na umeshataja majina. Kuna majina mengi sana unayajua na unayataja. Mungu atusaidie. Haleluya! Katika uumbaji huo, hiyo yote inatusukuma na kutupeleka mbali sana mpaka kufikia kwenye ujumbe huu. Huu ujumbe unasema ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mbingu zinaongea hapa, tuko duniani, mbinguni ni kule juu, duniani kumeingia michafuko. Mchafuko umeanzia kwenye bustani pale pale kwenye bustani, kwa masharti machache ambayo amewapa uhuru wanadamu waweze kuishi kwa uhuru ndani ya bustani. Kwambia sawa, watu wangu nimewaumba, kaeni humu, kuleni kila kitu isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na hata kama usemi ni hivyo hivyo, hautabadilisha chochote katika ujumbe huu na usema mimi. Haleluya! Haijalishi umetoa sauti au haujatoa nini sauti, hautabadilisha chochote. Haleluya! Nabaki kama nilivyo na ujumbe wangu niliousema. Atukuzwe Bwana Yesu. Biblia inasema katika bustani walikuwa na raha sana, waliishi kwa raha sana, kila wanachotaka kinaendelea na hakuna vikwazo, mpaka upuuzi ulipoingia. Kuna upuuzi, usipoangalia na wewe unakuwa mpuuzi. Kupuuzia mambo, kudharau mambo ndio upuuzi. Upuuzi ni kudharau maneno ya Mungu. Yanaweza akasema ukayadharau au ukayapuuzia. Jamani, iwe hivi sawa, ndio mchungaji. Ikifika siku unapuuzia, kwa maana we ni mpuuzi. Hapo hajatukanwa mtu. Haleluya, umeelewa hiyo? Mambo ya kupuuzia puuzia yanaleta hasara kubwa sana. Muulize sasa Adamu, upo alo mzee Adamu babu yetu, kwenye bustani humo? Si muulize sasa akupe jibu, yumo? Kwa nini hayumo? Eti yumo hayumo? Kwenye bustani ya Edeni naongea, Adamu yumo? Kwa nini hayumo? Amefanyaje? Amepuuzia mambo aliyoambiwa. Huyu mzee mpuuzi sana. Amepuuzia ukweli wa baba yake aliyeambiwa. Alipopuuzia kilichompata, unakijua nini kilimpata?
Fukuzwa.
Alifanyaje? Toa sauti. Unajua huyu mzee huko ana nini? Alafu anarusha sana kwenye mtandao, alafu ananiambia kila wakati.
Kudamka liko vunguni huko huko, alafu kuna nyama zile hujafunika. Nasema leo siendi kukamata kifaranga, anakula hapa hapa. Mpaka mwizi huwa ungurumi wakati wa kula, anajitekea tu. Kwacha kwacha, wewe unashindwa kuinama kuangalia huku, bado unaongea na mgeni mzee, ukatafuna vipajapaja vile kakuachia vinini, mnaita vipapatio. Uwe makini, sema amina. Bwana anakupenda wewe pamoja na chakula chako, sema amen. Anataka wewe ule vizuri, unywe vizuri, ulale pazuri. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Hii ndio habari aliyotuletea Yesu. Amen. Tuwe na maisha bora kabisa kabisa, tusiteswe na mashetani, tusiteswe na majini, tusiteswe na mapepo. Hii ndiyo habari. Alipoona huyu jamaa alijifanya mjanja sana kwenye bustani ya Edeni, ugomvi ulianza pale, nyinyi wenye wake na nyinyi wenye waume. Ugomvi ulianza wapi? Wapi? Kwenye bustani. Kosa moja halina utii. Sema, oh, kweli nimekosa baba, naomba unisamehe, nimekusababishia. Sasa ndio tunafukuzwa wote, tutoke. Malawama kibao. Angalieni sana, kama nimekosa niseme nimekosa, kama nisamehe niseme nisamehe. Haleluya! Maisha yanaendelea. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwenye bustani maisha yalikuwa mazuri. Bwana amewaambia usile mti wa katikati, na utakapokula utakufa, mtakufa hakika, hakika mtakufa hakika, ni kweli tu. Anakuja mama yule pamoja na shetani wanaelewana, anasema mzee, mimi nimekula ule ile tunda, mzee, mimi nimekula. Ehe, ulivyokula? Niko fiti kabisa. Unajua shetani ndo kaniambia nikala mwenzio. Sasa nimeona mpaka sasa hivi niko sawa tu, alafu matunda ni mazuri sana. Mimi naomba kwa ajili yangu mimi mkeo, niamini Bwana, hebu kula na wewe. Haleluya. Mnaweza mnaelewana katika makosa mkapata hasara wote wawili. Mnaelewana, mnapatana katika makosa, kwani hajawahi kutokea? Unayakumbuka? Wapi?
Anania na Safira.
Ehe, una akili wewe, ndio maana wewe katibu. Pigie Bwana makofi. Makofi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Anania na Safira, yaani huyu mtu mume na mke wakaelewana tofauti na mpango ulivyo. Kwani hayajawatokea mabaya? Si waliambiwa atakufa, na hapa napo wamekufa. Wafua. Haleluya. Kutoka kwenye bustani wametolewa kwenye bustani, wametoka nje ya bustani. Bwana akaweka mpaka na ulinzi tena, hamna kuingia. Umeona kasoro hizi? Mungu atusaidie. Ndio wana nje osie, kwa kweli mke wangu kile ulichokifanya ndio kimenifikisha hapa. Unajua isingekuwa wewe, mbona mimi ningekuwa kwenye bustani kwa matunda bwelele kama Tabora maembe. Haleluya. Ni kujichukulia, nafanya kuchagua, mengine yote tunayafukia huko, uozo umezidi, tunachagua matunda tunayotaka raha. Lakini umenifikisha hapa, si tufanyeje sasa? Yesu imeendelea mpaka leo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana umakini unahitajika. Walipofika kwa upande wa wamama wa Tanzania, ikabidi waanze kumlilia Mungu, wape ujasiri wa mama hawa, wape nguvu, wape utii, wape unyenyekevu, waonyeshe busara kubwa kuwapenda waume zao. Sisi wanaume tu kwa kweli Mungu amewasaidia, kila kitu kikao kinaenda vizuri. Tunamwona Musa amezaliwa. Samehe.
Kwa ajili ya sheria, kuwasaidia umakini, kuwasaidia kukaa kwa umakini. Zile sheria zimekuwa wazi kabisa, na wale ambao hawajui kusoma wakaambiwa wazifunge hapa, wafunge kibao kimeandikwa usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, ng'ombe wa mwenzio usimuibe, akija zizini mwako umwache tu, usimtoe nje usiku akaliwa na mnyama na nini. Hivi sheria vimekuwa kibao. Sasa wanapotembea wengine wanatembea, usiue, usiibe, sheria ziko hapa. Amen. Tumekwenda tumefika mahali hata sisi tunaanza kuzidokoa sheria za wenzetu, tunaziweka. Torati ngapi hiyo? 20, si ndio? Mstari wa kwanza pale utaona, soma mwenyewe hapo kwa wakati wako, unaona hapo. Mungu atusaidie. Sasa kwa maana hiyo tunaona ulimwengu mzima, watu wa dini zote wanajaribu kutupa jicho, kutupia jicho pale kwenye zile sheria. Wakristo wanatupia humo, Waislamu nao wanatupia humo kwamba hizi ni sheria za Nabii Musa. Anao Wakristo nao wanasema sheria za Musa, mtume Musa, Nabii Musa, ndio sheria ndio hizo. Wameendelea humo, wanakuja mpaka hao kule Mashariki ya Kati kuna misingi mitatu ya imani. Msingi wa kwanza ndio huo tunaoita Sabato. Msingi wa pili wa Kristo, msingi wa tatu Waislamu. Wote wako pale. Lakini imefika wakati wa Kristo inabidi akili zao zifunguke, waanze kuelewa ujumbe huu. Kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8. Wakati ujumbe huu kikao cha mbinguni kinakaa, Torati imekuweko, inajaribu kuwaelekeza na kuwaonya watu, na hata adhabu kali zinatolewa kwa ajili yao, kwa ajili yao wapigike kwa magonjwa, kwa vita, kwa njaa, vitu kama hivyo. Ndio maana unamwona Sulemani pale anaomba kwenye hekalu, ameomba kweli kweli, sio mchezo. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 pale ukiangalia mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutubu na kunitafuta uso na kuniomba, nitasikia kutoka mbinguni. Sio ikiwa watu wangu watashika sheria na torati yote kwa uaminifu kabisa kabisa, wakatunza kutenda sheria zote nilizoamuru, nitasikia kutoka mbinguni. No. Kuna maombi, kuna maombi ambapo na katika kitabu cha Zekaria 8 utasoma kwa wakati wake, ndio unaona kuna swaumu mpaka za kuchangamka. Swaumu ya mwezi wa 5 na swaumu ya mwezi wa 10 ni swaumu za kuchangamkia. Haya hayo sio sheria. Atukuzwe Bwana Yesu. Tumehama kutoka kwenye bustani ya Edeni, ndio tumeingia sasa katika maisha ya kisheria. Au wamekwenda nayo mpaka kufikia kwa Malaki, miaka 400 ya ukiwa, 400 ya ukiwa na utusitusi, inaitwa na utusitusi, giza. Biblia inatueleza hapo, ndio anatabiriwa mtengeneza njia, anakuja kutengeneza njia, mwenye roho ya nabii nani? Eliya, ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Yohana.
Yohana. Yohana huyu ndio Yohana Mbatizaji. Sasa ujumbe huu unatakiwa utimie.